Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Mimi namsikia kila siku Mwijaku anamzungumza ubaya Diamond. Hakuna siku ambayo alikaa akazungumza vizuri mambo ya Diamond anayoyafanya, dhidi ya kwamba anazungumza ubaya na kumponda Diamond. Na kuomba Diamond kamshughulikie kwanza. Shughulika naye Mwijaku. Mwijaku sio mtu mzuri. Mwijaku sio mtu mzuri.
Kwa hiyo Mwijaku?
Sio mtu mzuri.
Kwa DC ashughulikiwe.
Yaani Mwijaku ashughulikiwe. Diamond ikiwezekana mshughulikie Harmonize, mshughulikie Mwijaku. Mwijaku sio mtu mzuri. Mwijaku mimi sipendi maneno anayozungumza kuhusu Diamond. Kuhusu mambo anayokuzungumzia wewe Diamond, mimi sipendi. Sawa? Kila siku anazungumza habari za kipumbavu, za kijinga kuhusu Diamond. Kwa nini? Kwa nini? Anasema na degree. Na maana degree zake alikwenda kusoma ili aje kukuzungumzia wewe vibaya Diamond. Aje kukuzungumzia ubaya. Kitu gani kibaya ambacho unachokifanya Diamond? Kitu gani kibaya Diamond unachokifanya? Diamond unawasaidia watu wengi sana. Watu wengi, misaada mikubwa unawasaidia. Sasa au ndo kinachomuumiza yeye? Sasa mshughulikie Mwijaku. Yaani mimi nakushauri mshughulikie Mwijaku. Shughulika naye Mwijaku. Kisa isiyo kwamba kwa sababu tunatoka wote Kigoma. Hapana, Mwijaku sio mtu mzuri kwa Harmonize, kwa Diamond. Sio mtu mzuri kwa Diamond. Mwijaku sio mtu mzuri kwa Diamond. Sisi hatupendi maneno anayoyazungumza kila siku.
Lakini jamaa kama anaongeaga ukweli hivi.
Hazungumzi ukweli hata siku moja. Hazungumzi hata ukweli hata siku moja. Ni kumponda tu.
Mwijaku
Unamponda Diamond kwa lipi? Lipi ambalo unamponda? Unasema Diamond hana pesa. Unasema Diamond sijui kafeli hivi. Unasema Diamond sijui nani ile kachukua nini, kachukua ile nini, ile nini,
Loloiz
magari yale yamekuja.
Escalade.
Yale magari yamekuja ni international, yale magari ni mazuri, magari makali. Sawa eh? Ambayo wewe ulikuwa unapiga kelele kila siku eti hawezi kununua gari. Sijui alivyonunua gari Mwijaku kimya, hazungumzii gari. Sawa eh? Amebaki anazungumzia mambo mengine ambayo hayamuhusu. Sasa Diamond baba, mshughulikie huyu mtu, mshughulikie huyu mtu.
Lakini jamaa kapewa kazi pale Wasafi.
Sasa si ndo njaa hiyo. Hiyo ndo njaa ambayo kila siku ana njaa yule, na ni kila siku anamponda, anamponda, anamzungumza vibaya, anamzungumza maneno ya ajabu ajabu ili mradi tu aweze kumsaidia. Sasa wewe mtu anaweza kukusaidia kila siku, wewe ni mtu wa kuzungumzia vibaya? Dhidi ya kwamba unastahili kuzungumza vitu vingine, vitu vingine songee.
Amempa mpaka jina Diamond, anaitwa Mwambino.
Sasa yote hayo ni roho ya kwa nini? Hiyo yote ni roho ya kwa nini? Ndio maana nikasemaje, kama inawezekana Diamond amshughulikie Mwijaku. Amshughulikie Mwijaku. Haki ya Mungu sikwambii uongo yani.
Ashughulikiwe.
Ashughulikiwe, sikwambii uongo yani. Kwa sababu maneno anayokuwa anazungumza kuhusu Diamond sio ya manufaa.
Lakini wale wote wametoka Kigoma wale.
Sawa, tumetoka Kigoma wote. Tumetoka Kigoma wote. Lakini sasa hupaswi kuwa unamzungumzia vile Diamond. Diamond ni mtu mkubwa, Diamond ni tajiri milionea, Diamond ana fedha, Diamond ni mtu ambaye anatoa misaada ya ukweli.
Sasa kwa nini anasakamwa sasa na DC?
Sasa DC na yeye akili zake sijui zikoje. Sijui kwa sababu hata nywele hana. Maana vile ambavyo ashakuwa kama mzee nywele hana hata kidogo. Yaani kipara tu kidei ile amara amevaa kofia utafikiri usazi, kumbe sio lolote tu. Kazi kumtukana Diamond. Sasa unamtukana Diamond ili iweje? Ili upate hela, ili akupe hela. Diamond ana roho nzuri, Diamond ana roho safi. Kama Diamond angekuwa na roho ya ajabu ajabu asingemsaidia Mwijaku. Diamond angekuwa na roho ya ajabu ajabu, Diamond asingemsaidia H Baba, asingemsaidia. Diamond unahitaji msaada hata kama ulikuwa unamtukana leo, kesho anakusaidia. Leo anakusaidia. Anakusaidia.
Kwa hiyo DC akamatwe kabisa.
Yule jamaa, yaani mimi namshauri Diamond.
Asimwangalie sana huyu jamaa. Huyu jamaa sio mtu mzuri, mimi sijampenda. Serious yani.
Kwa hiyo huenda namvuruga kabisa Diamond Platnumz.
Sasa maneno yote anayatoa, maneno anatoa maneno ya kipumbavu kila siku. Kila siku anatoa maneno ya kipumbavu kila siku. Mwijaku kuna nini? Mwijaku kuna nini? Mwijaku kila siku Mwijaku anatoa maneno ya ajabu ajabu ambayo hayafai. Huyu Mwijaku bwana ni mtu ambaye sio haki ya Mungu, sikwambii uongo yani. Yule amshughulikie ikiwezekana. Umeelewa?
Akamatwe.
Sikwambii uongo kwa sababu kuna watu wengi ambao wako mtaani huko wanazungumza kuhusu Harmonize Diamond kwamba yuko chini kimziki, hawezi kufanya mziki kama anavyofanya Harmonize.
Anyooshwe
Sasa hivi mambo yote na show zote na nchi zote alizozunguka, Harmonize anaweza kaingia katika nchi ambazo Diamond ameingia. Ameenda kufanya show katika nchi zote ambazo Harmonize anaweza akafikia pale. Hizo pesa, majumba, magari anayotumia Diamond, Harmonize anaweza kanunua. Au Rayvanny anaweza kanunua. Hakuna kitu kama hicho. Wewe huwezi kununua. Yaani ni sawa na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Bakhresa. Atasema mimi nataka niwe tajiri kama Bakhresa. Wewe huwezi kumfikia Bakhresa. Bakhresa ana nyumba zaidi ya 200. Sasa Diamond ana nyumba zaidi ya 180 au 170 anaweza kawa nayo hapa Tanzania.
hapa Tanzania.
Na kaenda kununua eneo Zanzibar. Anataka kujenga hoteli Zanzibar karibu na bahari. Tandale pale imenunuliwa nyumba. Wewe unakuja kuzungumza kwamba Diamond hana hela, sijui Diamond hawezi kumfikia Harmonize. Sasa Harmonize ana nini? Hana chochote. Alikuwa aliokotwa pale Dar Live, alikuwa kipindi kile hana hata 100, akapelekwa pale, akawekwa, akaa miezi miwili, sawa, akapewa mkataba huu hapa, vipi unaweza? Naweza. Amekaa pale miaka miwili, sijui mitatu, sijui minne, ameondoka pale, amesaidiwa gari ya kutembelea, amesaidiwa na pesa kidogo ambazo alikuwa analipwa lipo, ndio mpaka leo. Kuna pesa gani kaingiza? Hana matangazo sehemu ya sehemu gani, hana matangazo sehemu gani. Diamond ana matangazo sehemu nyingi, anachukua Pepsi pesa, anachukua kwenye sabuni pesa. Airtel juzi wamempa mkataba mkubwa tu na makampuni kibao anafanya nayo kazi. Ndio maana na hela. Sasa unataka kumfananisha na wapumbavu tu ambao wanafanya mziki wao tu wa kawaida, wanafanya mziki wao wa kawaida.
Wewe DC ni mtu mbaya sana.
DC, mimi namshauri Diamond amfuatilie. Amfuatilie jamaa, Mwijaku sio mtu mzuri.
Jamaa msomi yule.
Anapenda kuropoka ropoka, yule sio msomi bwana, msomi na.
Ana degree yule.
Sasa kama msomi ndo anatoa matusi namna ile. Yaani msomi wewe unatoa matusi ya kuwa unamuenjoy enjoy Diamond yuko hivi, Diamond sijui hivi, Diamond ya nini? Yanakuhusu nini? Ili upate nini? Unapokwenda kumponda Diamond kwenye vyombo vya habari, kwenye waandishi wa habari, unamponda wewe ili iweje? Ili upate nini? Ufanye nini utakachokifanya? Kwa sababu sisi ndo tunakasirika mtaani, tunaiangalia sana interview zake anazozifanya kuhusu Diamond sio nzuri. Mwijaku sio nzuri, si hatupendi.
Wewe mzee unaumia sana pale ambapo
Yaani sio nzuri jinsi anavyomponda Diamond Mwijaku, maneno anayoyazungumza sisi hatupendi. Yaani kama mimi sipendi kabisa. Yaani kama anaweza kuzungumza anamkuta anaponda kwa waandishi wa habari, yuko pale kwa waandishi wa habari. Mimi nitacheza naye kidogo. Cheza naye kwanza mkono, ngumi kwanza, cheza kama hata ngumi hata 3 4 5. Hii unamchezesha tu, unamchezesha.
mpige DC. Mpige DC.
Si tuko vizuri?
Mpige DC.
Hivi ninavyokuambia, kwa sababu wewe unakuwa unamponda Diamond kwa sababu gani? Ili apate nini?
Wewe unatamani umpige ngumi DC.
Yaani yule itakuwa agungwe yani kidogo yani.
We.
Ya haki ya Mungu tena.
Apige ngumi DC.
Yaani mimi na asili na yule jamaa, mimi ni mtu wa Kigoma yule. Mimi ni mtu wa Kigoma. Mimi na mind Mwijaku. Mimi na mind kwa maneno yao kwa anamwambia Diamond vibaya sana yani.
Wewe una mind sana.
Yaani nakasirika vibaya, anazungumza maneno mengine ambayo pumbavu yani.
Hebu tukae chini, tukae chini. Tukae chini, tukae chini.
Sikwambii uongo yani. Mimi sipendi maneno anayokuwa anayazungumza. Eti mara Diamond yuko hivi, Diamond kafera hapo, Diamond si kafanya. Wewe nini? Yaani swala la kuoa kwa Diamond analifuatilia. Eti hawezi kuoa, sijui na nini, hata muaje nani yule Zuchu afanyaje, sijui na nini. Wewe inakuhusu nini? Kwani kuoa mimi inakuhusu nini? Au kuoa Diamond inakuhusu nini? Maneno mengine inabidi usiyazungumze.
Unatamani kabisa siku hiyo, yani unatamani kabisa kupambana na DC ngumi kabisa za uso saba.
Yule muha, mimi muha, lakini yule mimi na mind maneno anayozungumza, mimi na mind vibaya sana yani. Basi tu.
Unatamani zipigwe hata leo.
Na kwa sababu tu kwamba siwezi kuonana naye hivi live.
Unatamani zipigwe hata leo.
Yaani mimi nikionana naye live Mimi na mchana live hapo hapo kama anavyomwambiaga Baba Levo ya. Haki ya Mungu sikwambii uongo. Sasa nyimbo zote anazoimba Diamond, na maana hakuna nyimbo nzuri hata moja. Nyimbo zote zimesimama, ziko vizuri, na ndio maana unaona anakwenda mbali. Ndio maana wa Nigeria wenyewe wanaumiza kichwa kuhusu Diamond, wanapasua kichwa kuhusu nyimbo za Diamond.
Sasa DC hapendi hayo mambo. DC anakwambia Mwambino hamna kitu.
Kwa hiyo yeye anapenda kuomba dua kwamba Diamond afeli.
Ndio maana DC alipiga makofi baada ya Diamondplatnumz kukosa tuzo kubwa duniani ya BET Award 2021.
Sasa si upumbavu ule. Sasa pale ndo alipotukera sisi. Pale ndo alipo anasema eti
Amkeni, amkeni.
amkeni, amkeni, amkeni. Unasema kabisa hivyo ukiwa na akili kabisa, unasema mimi na degree.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Akili hamna, ni roho mbaya. Hiyo degree huna, una roho mbaya tu na huyo mtu.
We DC.
Alafu mtu ambaye wewe unazungumza ubaya, ukija kuomba 200, 300, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni, unasaidiwa. Anakusaidia.
We DC kile kichwa empty.
Wewe una akili ya namna gani? Sasa sio maana hakina nywele. Unaona sijui kapasuka pasuka, sijui nani, kuna mtu alimpiga kofi, sijui kuna mtu alipiga ngumi ya kichwa, maana hawezi kichwa akiachi hivi bila kofia. Lazima afunike kwa sababu huku pembeni kapasuka. Sasa wewe itakuwa ongezewe. Yule akinengeneka nengeneka sana. Akipita katika mazingira yetu sisi tunampasua kwanza, alafu tunapotea. Sina kwambia sababu akili hana. Haiwezekani kila siku Diamond. Diamond ana nani nyingi sana ziko ndani. Tunzo, ana tunzo nyingi ziko ndani. Sasa wewe unakaa unamzungumzia vibaya, eti tunzo hii kaipata kwa sababu kahonga pesa. Tunzo hii kaipata sio kwa sababu kahonga pesa. Ndio maana hatengenezi nyimbo nzuri, hatoi nyimbo nzuri. Bongo Flava zilizopo wanazoziimba, nyimbo wanazoziimba sio nzuri. Anayeimba nyimbo nzuri, anayemsema yeye nyimbo nzuri. Sisi tunatafuta mafanikio yake yameanza lini na lini na lini ambapo yeye alifanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava.
Sio.
Sasa angekuwa anajua hao wengine ambao anawasifia hata kwenye Bongo Sasa wamefukuzwa, walitolewa, walifukuzwa, wengine wakafukuzwa.
Hawawezi hao.
Hawawezi kwenye Bongo Star Search, walifukuzwa.
Nenda kalime korosho.
Nenda kalime korosho. Sasa kuna nini? Sasa wamekuja huku, Diamond amewaelekeza mziki unakuwa hivi, nyimbo zinakaa vizuri zinakuwa hivi.
Malaika.
Leo anaonekana Diamond hawezi kusonga mbele, Diamond hawezi kufanya mambo mazuri, lakini nyimbo zake zina force sehemu nyingi. Ni nyimbo za Diamond zina force sehemu nyingi, nchi nyingi, na zinafanya vizuri.
Neno moja, neno moja kwa DC. Neno moja kwa DC.
Mimi namsema, namwambia Mwijaku, nasema Mwijaku, Mwijaku, sawa, biashara za kuwa unamzungumzia vibaya Diamond si hatupendi.
DC wa Instagram.
Achana na biashara za kumzungumzia vibaya Diamond. Diamond anaonekana na dunia nzima, sio wewe ambaye unaenda airport pale umefukuzwa, hata kupanda ndege hapo imeshindikana.
Mwambino. Mwambino.
Unapandaga treni unakwenda kwenu, unapandaga basi unakwenda kwenu, sawa eh? Yaani kutoka hapa kwenda Kigoma hawezi kupanda hata ndege.
DC.
Yeah, of course. Sasa swala la kuwa anazungumza vibaya kuhusu Diamond si hatupendi, tunamheshimu. Sasa kama anataka heshima itoke, aendelee kumfuatafuata Diamond. Iko one day tutakuja kugombana naye, tutakuja kufanya naye ukorofi, sawa eh? Kwa sababu mambo anayofanya Diamond yote yako right, yako vizuri, yako safi, yamenyoka.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV